To my channel. And also press this bell icon.
Kwanza nimpe pole sana Kisugu, ni moja kati ya wazungumzaji wazuri sana wa mpira, ila ukiachana na hayo mambo, nje yake anajua ubora wa Dar es Salaam Young Africans. Na kitu kingine tu nimwambie Kisugu, kwanza anatakiwa kulipa deni la mashamba ya watu walioahidi. Kuna bwana mmoja alimwahidi atampa mashamba wapi wapi huko Mbagala Mbagala ndani ndani huko, natakiwa akampe mashamba yake. Jambo la pili, nataka hii niwape siri wa Tanzania wengi. Wewe ambao umekaa unafikiria kwamba Yanga ananunua mechi, hata wewe umetuzia, kwa sababu moja kati ya ubingwa ambao tumeupata msimu huu, Simba ndo ametupa ubingwa.
Amekupa alama ngapi?
Amenipa alama 6.
Nyumbani na ugenini?
Azam alikataa akasema mimi hapana. Azam akakataa akasema hapana, mimi nakupa pointi 3. Lakini Simba kanipa zote. Mai wetu katupa zote. Sasa tufanyeje?
Maiweli.
Ubingwa wetu sisi umetoka kwa Simba. Simba ndo ametupa ubingwa.
Wacha.
Ya ndio, Simba ndo katupa ubingwa. Kwa sababu tumempiga nje ndani. Na pointi, na mimi niliwaambia tutatangaza ubingwa bado mechi 5 4 huku nyuma. Na umekwenda kuona. Kwa hiyo lazima wakubali kwamba moja kati ya vitu ambavyo vimetufanya sisi kuwa mabingwa ni kwa sababu kwanza ya kuwa na uongozi bora, kikosi kilichokuwa bora, Engineer Hersi pamoja na jopo lake wametia hela, wamevunja benki, wameweka hela. Alafu na kila ambacho tunakuwa tunakifanya kinachompendeza Mungu. Tunatoa sadaka, watoto yatima wanafurahi, wale wenye uhitaji wanapata sadaka. Simba watoe sadaka.
Ah, bwana wewe.
Hawatoi sadaka hela, hawatoi sadaka, ndio maana unaona wanafeli. Wewe wamekwenda wameenda wapi juu? Juzi hapo so wameenda hapo wapi? Si wameenda Kagera. Umeona walitoa sadaka yote? Hawatoi sadaka yote, ndio maana wanafeli.
Umejisikiaje kwanza kuwa bingwa mara 30 lakini pia bingwa mara 3 mfululizo?
Kwanza moja kati ya siku kabla ya kujisikia namna ya kujisikia wakati wa kupata ubingwa. Kwanza jana nilikuwa napitia marejeo machungu niliyopata siku nacheza na Ihefu ninafungwa. Nilijisikia vibaya mno kiasi kwamba sikula usiku.
Okula?
Sikula, mechi ilichezwa mchana saa 10. Sikula usiku. Mimi nazodolewa mpaka na mtoto wangu mimi wa kwanza wa kiume ni mshabiki wa Simba.
Mtoto mdogo. Mtoto wako anakucheka baba.
Yeye mtoto wangu ananicheka anasema umepigwa.
EF.
Umepigwa. Yule ndo mbabe wako. Nikamwambia asante. Sikula mimi usiku chakula. Sijala. Ananicheka mimi sijala. Lakini jana baada tu ya kutangaza, bwana we.
Walete.
Nikamwambia andaeni msosi mmoja mgani, mimi leo nakula nafidia mpaka siku ya Ihefu. Nimekula sana jana msosi, nafika hapa napanda kwenye mashine naangalia uzito kwamba ubingwa mara 30. Huu ubingwa mara 30 umeniongezea uzito kiasi gani? Nimefurahi sana na nimeenjoy mpaka sasa hivi. Mpaka sasa hivi unaona. Yaani leo sipo kwa ajili ya kufanya kazi. Yaani leo mimi nazungumzia mambo ya Yanga tu, ni kuweka bando na angalia angalia. Yaani mambo yote tu Yanga Yanga tu leo. Kila anayekuja mimi nawaambia cha kwanza nilikuwa nawasalimia mashabiki wa Simba. Yaani kila ninapokutana na mshabiki wa Simba namwambia koma sava. Koma sava. Koma sava. Mashabiki wa Simba. Ya, kwa hiyo naam.
Kizinga, safari ya ubingwa ni safari ambayo ina vilio lakini pia ina vicheko na safari ambayo ina maumivu na furaha. Tuambie nyakati gani ambazo ulifurahi, nyakati gani ambazo au ni matukio gani ambayo yalikufurahisha na ni matukio gani ambayo yalikuhuzunisha kwenye hii safari ya ubingwa wa mwaka 2023-24 wa Dar es Salaam Young Africa?
Mimi safari kwanza iliyonifurahisha ya kwanza kabisa ilikuwa ni mimi kumfunga Simba goli 5. Lazima niwe muwazi. Kwa mara ya kwanza naingia katika jiji la Dar es Salaam. Niliingia nikiwa na bahati mbaya. Nafika tu ndani ya jiji la Dar es Salaam, bado siku 3 tunacheza Simba na Yanga. Mechi ile imetangazwa na marehemu aliyefariki juzi, anaitwa Swedi Mwinyi.
TBC
Yes, wa TBC. Anatangaza, mimi ninakwenda kazini, naingia shift ya usiku. Wakati huo nimeshika kiredio nasikiliza, sijakwenda uwanjani.
2000 na ngapi hiyo tukumbushe?
Ilikuwa 2012 hivi, kitu kama 12 hivi. Ya 12 au 11. Wakati Simba anatufunga sisi goli 5 za kina Okwi zile. Ya 5-0 nafikiri. Sasa nimeshikilia kiredio, ilivyofungwa goli la 4 nikazima redio kabisa. Nilivyozima ile redio na kwenda, lakini hapana, bado moyo unanipa kwamba Yanga ya kwangu hii, nazima redio ya nini? Huenda tutapata goli, ngoja nisikilize. Naendelea kusikiza, nasikia nini? La 5. Dadeki wala la 5 tena.
Nikazima. Kwa hiyo tangu nimefika kwa mara ya kwanza msimu huu umeanza, nilijisikia furaha sana nilivyomfunga Simba goli 5. Nilivyotoka uwanjani mimi nafika nyumbani natembeza zawadi kwa wapangaji wote. Kila mmoja, uwe Yanga uwe Simba utajua mwenyewe, lakini wote wali siku hiyo tulivaa jezi za njano. Siku hiyo nilitembeza juisi zenye rangi ya njano kwa wapangaji wote. Naambia wewe ambaye unaipenda hii juisi kunywa au uipendi utakunywa. Wote nikawapa juisi za njano wote kwa furaha. Kwa hiyo ni wakati ambao nilijisikia furaha sana. Pia wakati ambao ulinifanya mimi nikahuzunika kwa kiasi kikubwa. Mpira unajua unabeba hisia za watu wengi na umebeba maisha mengi yani ya watu wengine wanakufa, umeona wengine wanapata pressure uwanjani. Tumeshuhudia mechi ile ya goli 5, kuna watu walibebwa, wengine walipoteza maisha. Tumekuja kuangalia mechi tena ya pili, Simba tunamfunga goli 2. Kuna watu, mimi niko jukwaa VIP na naona watu wanabebwa. Watu wamedondoka. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwanza mimi nilifurahi, japo kuwa naona kuna watu wanaumia. Kwa hiyo ni mpira ambao unabeba hisia
Kwa ufupi, tukio ambalo msimu huu limekufurahisha ni kuweza kumfunga mtani nje ndani.
nje ndani na kuchukua ubingwa ni kitu ambacho kimenifurahisha vibaya mno. Yaani nimefurahi vibaya mno. Hebu fikiria kama huu ubingwa angeuchukua Simba na alivyokuwa msemaji yule, alivyokuwa na maneno ya shombo yule. Hivi kweli msemaji yule anayesema sema maneno yale pale, yani anaona kabisa anazidiwa pointi 9, lakini bado anakuambia nafasi ya ubingwa ipo.
Lakini amewapongeza.
Ametupongeza kinafiki. Ule unafiki ule.
Hata kocha Mgunda amewapongeza.
Lazima apongeze kwa sababu ndio utamaduni wetu. Lakini kimoyomoyo anajua kwamba hapa fitina, hawezi kutoa lile la moyoni kabisa moja kwa moja. Yaani ile anapongeza kinafiki kwamba lazima apongeze, umeelewa? Kwa hiyo katika furaha iko hivyo. Wakati ambao ulikuwa ni mgumu kwangu mimi ni wakati ambapo nimefungwa na Ihefu, alafu nikaja kufungwa na Azam. Ni mechi ambayo ya kwanza kabla ya kucheza na Azam siku hiyo nilikuwa niko tofauti sana. Lakini mwenzangu ananiambia, jamaa yangu, mbona muda mwingi umeweka mikono hivi kama unafunga swala? Nikamwambia hapa, yani katika game ya leo siko na amani na furaha. Akaniambia hamna bwana, sisi tunashinda. Hata tunapata goli kupitia kwa Mzize bado siko na ile furaha, najua leo chochote kitatokea. Kwa hiyo nilijikuta ninapata tena kitu ambacho kilikuwa sio kizuri, nilijisikia vibaya, na pia siku hiyo tena hata chakula sikula. Kwa sababu nikiwa mimi siko vizuri, hata chakula kinakuwa nakuwa sina hata hamu ya kula kile chakula. Ya, kwa hiyo ni mmoja kati ya vitu ambavyo vilinifanya mimi nilikuwa na furaha na wakati ambao sikuwa na furaha ndio hivyo hapo kumfunga Simba. Nimefurahi sana. Umeona?
Kwenye ubingwa wa Yanga Afrika msimu huu, au tuseme ubingwa wa Yanga Afrika msimu wa tatu mfululizo, nani ambaye anapaswa kuweza kupongezwa na nani ambaye anapaswa kuweza kupewa heshima?
Heshima kubwa ende kwa Rais Engineer Hersi, bonge moja la mtu. Bonge moja la mtu sana, mtu sana. Unajua mara nyingi sana napendaga kutumia huu msemo, Waarabu wanasema man ahaba shay'in min dhikri, kwamba ukiwa unakipenda kitu utaishi ndani yake na kuwa unakitaja taja. Ndio maana hiyo kwamba Engineer Hersi kwanza tangu akiwa kijana nimeshuhudia kumuona akiwa kwenye mechi ile ya Yanga na nafikiri ndio nimeanza kumuona Yanga na National Ahly 2014 kitu kama hicho. Anafunga goli kwa 2014 kitu kama hicho. Anafunga goli nani huyu Mzanzibari Cannavaro. Ya Engineer alikuwa alionyesha mapenzi makubwa sana uwanjani, umeona, na picha nyingi zilikuwa zinatembea. Kwa hiyo ni mwana Yanga ambaye toka akiwa mdogo anaipenda. Kwa hiyo sisi tumemweka kiongozi ambaye ana mapenzi makubwa mno, mtu ambaye yuko radhi kuacha kitanda chake, familia yake, mke wake wa halali, watoto wa kwake yeye, anakwenda kuhangaikia familia nyingine ya mpira ambao ni sisi. Kwa nini tusishukuru Mungu? Kwa nini tusimwombee dua Mwenyezi Mungu ambariki, Mwenyezi Mungu amnyoshee, mambo yafunguke, yanyooke hivi. Huyo ndo mtu pekee ambaye kwangu mimi ni man of the match au kwenye mpira wa nchi hii. Ni mtu ambaye anatakiwa kupewa maua yake vibaya mno. Engineer anaacha familia, anakwenda Kongo juzi. Kwa nini amekwenda Kongo? Anakwenda kwa sababu ya mpira wa Yanga.
Kula amefuata nini kwanza?
Kule akamfuata, anatuletea mtu. Anatuletea mtu. Mimi friji yangu aligandishi. Kule anakwenda anamleta Kinzumbi. Kinzumbi unajua tulikuwa tunamchukua msimu ulioisha. Huu unaoisha huu. Lakini Mwezi Katumbi akasema hapana, mwache kwanza. Huyu ukiangalia kwanza hapa nasuka kikosi.
Alafu kikosi kinahitaji mtu ambaye kidogo ni mzoefu, anaweza akapokea hawa watu wakati tunatengeneza timu. Kwa hiyo tukawa tumemwacha Filipo Kinzumbi kwamba msimu ujao utakuja kumchukua. Msimu umekwisha, sasa tunafanyaje? Kinzumbi mwenyewe alikuwa anataka sana kuja kwa sababu ni mazungumzo ya familia mbili, wakakubaliana basi wewe kipige, msimu ujao utakuja. Na ukija kuangalia tena upande wa pili, wale Mazembe walikuwa wanamtaka Musonda. Walimfuatilia sana Musonda Zambia kule, lakini kwa sababu takriban East Africa nzima hii hata wachezaji wa timu zingine ndoto zao ni kufika kucheza Dar es Salaam Young Africans. Umeona ni kiasi gani Musonda alikataa ofa ya kwenda Kongo akawa amekubali kuja Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo hata Kizumbi amekuwa ni mtu ambaye ndoto zake ni kuja kucheza Yanga. Lakini kwa sababu alikuwa yupo chini ya utawala wa Moise Katumbi, akaambiwa tulia kwanza hapa, huko unakokwenda mwanangu utakwenda. Yanga ipo, Yanga ipo, inaendelea kuwepo. Utakwenda, najua ndo ndoto zako wewe ni za kwenda kucheza Yanga. Kwa hiyo moja kwa moja injinia akaenda kule kama rais wetu, akamfuata kijana wetu. Sasa jambo letu linakwisha, tunazungumza, na ndio maana unaona walivyomaliza mazungumzo, namuona Kizumbi yuko ndani ya uzi wa Jangwani, anafurahi mwenyewe, anarukaruka mwenyewe, anacheza mziki, anafurahi kuja kwa wananchi. Umeona? Kwa hiyo
Taarifa ambazo zipo ni rasmi, Kizumbi msimu wa 2024-25 tuweze kumtegemea kwenye uzi wa njano na kijani.
yes, tegemeeni kwenye uzi wa njano na kijani, hata na mweusi, tegemeeni tutakuwa naye Kizumbi. Bonge moja la mchezaji, bonge moja la mtu. Injinia afanyagi usajili wa ovyo ovyo. Kwanza injinia pamoja na GSM wanatia hela. Bana, kuna mchezaji anaonekana sehemu fulani. Wewe ushawahi kuona mchezaji wa Yanga yote analialia njaa sasa hivi? Sio sasa hivi tu, tangu ameingia injinia. Wewe umemwona nani analialia njaa?
Mara mwisho ile wa ugali na sukari.
Yule yule ugali na sukari Yesu aliutaka mwenyewe. Kwanza wewe ushawahi kuona mtu? Ndio maana nakwambia unafiki. Yule ni mnafiki. Na siku zote nikwambie, mtu ambaye ni mnafiki hayuko na Mwenyezi Mungu, tofauti kabisa. Watu wa design ile Mungu anawaumbua. Wewe unaona Mungu alivyomuumbua yule? Wewe uliona wapi mtu anakula ugali na sukari? Sasa wewe ukifikia hatua ya kula ugali na sukari, wewe si umeisha wewe. Sababu wewe ugali na sukari, sukari yenyewe si ugonjwa huo. Kwa hiyo unakuwa umeisha. Kwa yule ni mtu ambaye aliamua kumchafua rais, lakini Mwenyezi Mungu amesema kabisa, unaweza ukawa na nia ya kumchafua msafi, lakini wewe ukafeli, Mwenyezi Mungu akamuepusha. Na ndio maana unaona baada ya kuwa yeye timbwili lake limeenda sana, ilifikia hatua anafanya mazungumzo kwenye chombo cha habari, lakini mwisho wa siku mazungumzo yake pale pale wanakwambia Yanga ulipo Yanga ipo. Palipo na watu watano Yanga wapo wanne, kolo mmoja. Palipo na Yanga watatu Yanga wawili, kolo mmoja. Umeelewa? Au wengine hao watajua wenyewe. Lakini pale pale kwenye mazungumzo yao kabla ya kuanza interview anaanza kuzungumza huku aliyempeleka pale anampanga, mchafue engineer kwa staili hii, kamseme hivi, kamseme hivi. Kumbe ajui wale anaowaambia na kupanga mipango ile, wale Yanga wakawa wanachukua yale maelezo kimya kimya, wanamaliza tu. Wakasema sio kweli, huwezi kumchafua rais msafi, afu ni rais ambaye taifa linamtegemea, taifa linaamini ndani ya engineer Hersi. Mwisho wa siku ile wamerusha haraka sana, hawataka kuichelewesha kuona ni kiasi gani ilikuwa inapangwa mipango ya kumchafua engineer. Umeona uwezo wa Mwenyezi Mungu jinsi ulivyo. Pale pale Mwenyezi Mungu akachafua. Umeelewa? Kwa ni kitu ambacho kimeenda vizuri sana. Ya. Kwa hiyo yule alikuwa anasema kwamba mnakula ugali na chumvi sijui na sukari, sio kweli.
Kizinga, kuna hii hapa. Msimu unaanza 2023-24, Yanga ilipata mapigo kama manne hivi. Pigo la kwanza, kocha mkuu wa kikosi hicho anaondoka katika kikosi. Pigo la pili, ambaye alikuwa top scorer Fiston Mayele anaondoka. Pigo la tatu, Feisal Salum Feitoto naye anaondoshwa. Pigo la nne, Yannick Litombo Bangala naye anaondoshwa. Watu wakazungumza sana, wakasema huenda sasa huu ndo msimu wa wekundu wa Msimbazi Simba kuweza kutoa ubingwa. Sasa hivi tunaona pamoja na mapigo hayo yote ambayo Yanga Afrika ameweza kuyapata, lakini bado imara. Mwisho wa siku lengo lenu kuweza kutoa ubingwa limeweza kutimia. Nini siri ya haya yote, lakini pia mliyachukulia au mliyazoea haya mambo ambayo yalikuja kama pigo?
Ya kwanza niseme kwamba siri kubwa nimetoka kumzungumzia engineer. Siri kubwa ni umoja. Umeelewa? Siri kubwa ni umoja. Umeona? Slogan yetu ni ile ile. Daima mbele nyuma mwiko. Umeelewa? Mkiwa wamoja na daima ikawa ni mbele, mafanikio yapo. Siri kubwa ya hayo yote, kweli tulipata mapigo, lakini kuna wakati sasa unapofika lazima mtu mwache. Mayele tulimng'ang'ania, tulimhitaji sana kwa sababu amekuwa na performance kubwa sana kupitia kwetu. Umeona?
Kumuondoa, anaondoka Mayele, nani atakuwa mbadala? Umeona ni kiasi gani tulimleta mtu, umeona, lakini Hafidh Konkoni kama kitu kama hicho hakuweza kufiti, umeelewa? Ameondoka, ametafutwa mtu mwingine Joseph Gwede, huyu hapo kidogo anakuja anatupa burudani. Ulikuwa ni wakati mgumu, ni wakati mgumu sana ulikuwa. Sababu lakini pia kitu kimoja nikwambie, ukiangalia mpira wa Dar es Salaam Young Africans na falsafa zake, kuna kitu utajifunza. Ni mpira ambao kama unavyouona wa taratibu, unamfunga mtu, yani ile silence killer, unamfunga mtu anajiona kwamba yani unamuua mtu anajiona, umeelewa? Na walitafuta aina ya mtu ambaye anaweza akafit kama alivyokuwa kocha aliyeondoka Profesa Nabi. Umemwona Gamondi amekuja kuongeza thamani kutoka pale alipokuwa ameishia yule pale. Ndio maana nakwambia mafanikio makubwa yamesababishwa na uongozi wetu ambao una Engineer Hersi, Arafati na wengine wote walioko nyuma ya viongozi hawa. Umeona kwamba wamekaa wakaangalia ni nani kocha ambaye barani Afrika anaweza kafiti, ukiachana na nafasi aliyokuwa nayo Profesa Nabi. Wakamwona Master Gamondi ana deserve kuwa hapa. Mpira na aina ya soka lake liko vizuri sana. Huyu anaweza akavaa hata viatu vya zaidi ya huyu hapa nani Profesa Nabi. Umeona? Na kweli wamemleta. Tunashukuru Mungu, viongozi wetu hawajatuangusha. Na bado pia wameendelea kuamini kwamba mchezaji anapokuwa yupo kwenye timu kuna wakati anaweza akapanda kiwango, akapanda thamani, tukashindwa kuwa naye. Anaweza akashuka kiwango na pia tusiwe naye. Ila kuna wakati tunaweza tukawa naye pia. Umenielewa? Kwa hiyo katika vitu hivyo vitatu wamevizingatia, na ndio maana alivyoondoka Yannick Bangala alikuja mbadala. Na unaona wakati Yannick pamoja na Juma Shabani wamekuwa kwenye hizo harakati, wameandika barua moja kwa moja, kuna watu walitusaidia. Mimi nawaambiaga siku zote ukiishi na mchezaji vizuri, ukimfanya mchezaji aendelee kuwa na matamanio ya kubaki kwenye timu yako na kujitoa kwa mapenzi, ujue kuna kitu. Mwangalie Stefano Azizi. Azizi anaishi maisha ambayo anatamani aendelee kubaki Tanzania hii mpaka awe mzee na ndevu, apate mpaka na mvi hapa hapa Tanzania. Kwa nini? Angalia wakati Azizi anamuona rais wa Dar es Salaam Young Africans anavyohangaika kutafuta mbadala wa Yannick Bangala, kutafuta mbadala wa Juma Shabani. Stefano Azizi anamwambia usipate shida rais wangu, takusaidia katika hili na kushauri. Unajua Azizi ni mshauri pia wa engineer. Akamwambia nenda pale Aseki, kuna Pacome Zouzoua, kuna Tora kwa Siao. Hawa watu watakusaidia. Niamini mimi Azizi, mimi ndo nakwambia chukua hivi vifaa.
Kumbe Azizi Kindo aliuza ramani.
Azizi Ki anamshauri engineer na anamwambia kuna watu, unajua sisi wewe pale Dar es Salaam Young Africans ushawahi kuona kuna mtu aliajiriwa kwa sababu ya scout? Kuna scout pale? Sasa scout ndio hao wachezaji wanaoishi vizuri, ambao yeye yule jamaa alisema wanakula ugali na sukari. Sasa pale pale scout tuliokuwa nao ni wachezaji hao hao. Umeelewa? Tulikuwa wengine tulikuwa tumjui Gwede, lakini wewe jiulize, engineer anapata wapi nafasi ya kufanya scout? Engineer anaongea na kila mtu mpaka wa chini. Lengo ni nini? Kupata maoni tofauti tofauti. Kwa hiyo engineer anashauriwa kamchukue huyu hapa, huyu ni the MVP ya Ivory Coast. Mchukue Atola kwa siao. Engineer akiangalia kuangalia rekodi zao, anaona huyu mtu wewe aliyomo yamo. Sasa basi kocha huyo hapo anaambiwa kocha Master Gamondi, unamuonaje huyu hapa? Huyu mtu nileteni. Huyu mtu nileteni. Kwa hiyo engineer analitoa hapa analipeleka kwa kocha. Kocha na benchi lake la ufundi wanaangalia hawa wazuri. Wachukue, wanachukuliwa. Kwa hiyo kuna connection kubwa kutoka kwenye uongozi mpaka benchi la ufundi. Umeona? Wanaongea vizuri na wanawashirikisha, kila kitu kinafanyika kwa umoja. Sio wenzetu. Wenzetu wanasajili wao, sio kocha. Umeelewa? Wanasajili wao, sio kocha. Umeelewa? Ya, kitu kama hicho mimi nakwambia.